Tujue tunaanzia wapi na tunaenda wapi. Nisipoyataja nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki niwe mnafiki, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kero hizi ni lazima tuzishughulikie kwa nguvu zetu zote. Wizara, ofisi na taasisi husika zijipange zipatavyo kutatua kero hizi.
Rais Dr. John Magufuli kuna wakati hulazimika kuwasimamisha kazi baadhi ya watendaji wanaokiuka sheria na kanuni za utumishi wa umma, kutengua vyeo, huku akidhibiti matumizi ya serikali kwa kufuta safari za nje kwa watumishi wa umma isipokuwa kwa zile zenye ulazima tu.
Ni safari zote zisizo za lazima nje ya nchi tutazidhibiti, na tumekwisha anza. Badala yake tutawatumia mabalozi wetu kutuwakilisha kwenye mikutano ya aina hiyo, na pale inapolazimu kiongozi au mtumishi mwandamizi kusafiri, tutahakikisha kwamba haandamani na msururu wa watu wengi ambao hawana umuhimu wala shughuli za kufanya katika safari hizo.
Kufuta baadhi ya sherehe ikiwemo ile ya uhuru wa Tanzania bara 9 Disemba kwa mwaka 2015 na kuelekeza siku hiyo itumike kufanya usafi, huku fedha zake zitumike katika upanuzi wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi kati ya Moroko hadi Mwenge jijini Dar es Salaam.
Kwenye zoezi hilo la usafi 9 Disemba, Rais alishiriki kufanya usafi na kuzungumza na wafanyabiashara na wachuuzi wa samaki katika soko la Feri jijini Dar es Salaam, akidhihirisha kuwa hajawasahau wanyonge.
Na ninawashukuru wananchi na wavuvi katika eneo hili la feri ambao nimeshiriki nao katika kufanya usafi. Ni matumaini yangu kwamba Watanzania wengi wataelewa umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yetu, kwa sababu ukweli ni aibu nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa na kipindupindu katika maeneo mbalimbali, wakati masuala mengine yangeweza kutatuliwa vizuri kwa kujituma tu sisi Watanzania katika kufanya kazi zetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kushiriki katika usafi, lakini niwapongeze sana majirani zangu wa hapa feri.
Hapa ndipo nyota ya Rais Magufuli ikachomoza na kupaa kwa matendo thabiti ya uongozi mahiri unaowajibika kwa umma kila uchwao, kama si uchwao, kuhakikisha amedhibiti mabilioni ya fedha za umma kwa kupambana na rushwa, ufisadi, wizi na ubadhirifu mwingine, huku akielekeza fedha hizo katika kuboresha huduma za afya, ikiwemo kuongeza upatikanaji wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi, yaani ARVs, ruzuku ya shule ili kuhakikisha elimu bure shule za msingi hadi kidato cha 4, kutoa mikopo kugharamia elimu ya juu, pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara, ununuzi wa ndege za serikali kwa ajili ya kampuni ya umma ya ATCL.
Sifa hizi ziliibua hisia kwa watu wa makundi yote. Taasisi mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikimtaja na kumjadili Dr. Magufuli na falsafa yake ya hapa kazi tu, huku tasnia za sanaa, vyombo vya habari vikiwa mbele kulinadi jina lake pamoja na mtindo wake wa kiutawala wenye ufanisi na tija kwa wanyonge na umma wa Watanzania kwa ujumla.
Kwanza tuelekee kwa majirani zetu nchini Kenya. Raia wa nchi hiyo wamemtambua Dr. John Magufuli na kumpa thamani kubwa kwa umahiri wake wa uongozi wenye ufanisi na kuwa na matumaini mapya kwa wenzi wao wa Tanzania, kwa sababu kubwa moja tu, wamelamba turufu kumpata rais huyu wa awamu ya 5.
Kusema kweli, wakati wa kampeni sikuwa ninampongeza, lakini baada ya kuapishwa na kushuhudia utendakazi wake, ninaona Magufuli ameanza kuwa one of the best president in Africa, na ningeomba Marais wengine wafate njia ya Dr. Magufuli kwa sababu naona Dr. Magufuli kile anachojaribu kuzingatia hapa ni uchumi wa Mtanzania. Anajaribu kupunguza matumizi ya pesa ambayo yamekuwa yakienda juu pasipo sababu za kimsingi, masafari ya kwenda ng'ambo na kurudi, mikutano isiyokuwa na maana ambayo watu watatu wanatakana waende, mtu anabeba karibu watu 20 kwa expenditure ya mwananchi. Sasa nataka kupongeza Bwana Magufuli kwa sababu anajaribu kung'ang'ana kupunguza ile government expenditure ambao ni ushuru wa mwananchi wa Mtanzania.
Magufuli kupata uongozi wa Tanzania basi italeta manufaa na unafuu, especially katika East African Community. Maanake tumeona kumekuwa na pendeleo kidogo, wale viongozi wa East African Community wanaona kama Tanzania haikuwa na kuhusika sana katika masuala yale, lakini tunapata kwamba Magufuli alikuja katika wakati ule alikuwa anaapishwa akasema kwamba East Africa haitakuwa vile. Sasa tukaona alipoingia kiongozini akaweka masuala mengine, akaweka watu wengine, akaweka tahadhari kwa wale wafisadi wale, na tayari tuliona kwamba alienda katika mahospitali akaanza kuweka masuala venye inavyotakikana. Basi tunaona kama Magufuli ataleta utofauti sana katika ule kanda wa Tanzania.
Hakika sisi tunaona raha wakati yeye anajaribu kuonyesha namna ya kukata matumizi ya serikali. Hili ndio jambo ambalo linatuletea shida katika Afrika Mashariki na Kati, kwamba matumizi ya serikali yako juu, watu wanaochukua katika misafara ya serikali ni wengi, ambao pia haitusaidii. Hili ni jambo ambalo tunampongeza na kumuunga mkono.
Dr. John Pombe Magufuli amepeleka sifa mbili nzuri za uongozi kwa taasisi ya urais katika muungano wa Tanzania. Sifa ya kwanza ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli ni mtendakazi. Utendakazi ni sifa yake nzuri sana ambayo amepeleka katika hiyo afisi ya rais. Pili, Dr. John Pombe Magufuli hana doa ama mawaa yoyote ya ufisadi, na hiyo ni sifa nzuri ya kiongozi wa nchi.
Si huko tu, Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuwa bubu pasipo kummwagia sifa Dr. Magufuli.
Ukweli mwingine ni kwamba kuna kipindi ambacho miaka 4 5 ambayo imepita, biashara hiyo ilikuwa imeshuka, na kuna sababu. Sababu ni hizo ambazo umeweza wewe mwenyewe kuzitoa hapa. Wafanyabiashara wetu na hasa hasa na hata makampuni ya serikali waliona kulikuwa matatizo ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Miezi michache iliyopita kumekuwa bila shaka mabadiliko, na ni kweli ya kwamba mambo yamekuwa yakienda shwari zaidi, na ni kutokana na hilo, na nafikiria hiyo yenyewe ni kampeni. Hatuna hata haja ya kuweza kuwaomba wafanyabiashara warudi waanze kupita Dar es Salaam, ila kwa sababu hali inakuwa clear kabisa, wafanyabiashara hao wenyewe wataanza kupita hapa.
Miongoni mwa marais waandamizi barani Afrika ni Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Licha ya kufanya kazi na viongozi lukuki si Tanzania pekee bali Afrika na dunia nzima, amesema maneno machache yenye kufasiri nguvu na ubora wa uongozi huu wa awamu ya tano.
Nataka kushukuru Rais Magufuli, anatembea kwenye speed ya Magufuli, kwa hiyo mambo yanakwenda haraka.
Wenye kujaliwa usomi waliyaona maandishi haya na kumsoma Dr. Magufuli mitandaoni katika nchi mbalimbali ikiwemo Kenya, Zimbabwe na Afrika Kusini, ambapo Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini alihudhuria sherehe za kuapishwa Dr. Magufuli na baadaye alikutana na waandishi wa habari nchini kwake kwa mahojiano na kumzungumzia hivi.
To us, we could not firstly miss coming here to be with them as they celebrate their victory.
And we are very happy that indeed they came back. So I think that we'll be more discussing very closely, but I don't think they would be any different because cadres from Chama cha Mapinduzi. We started relations and during the day Tanganyika, very strong relation
Kwetu sisi si mara ya kwanza kufika hapo, na wanasherehekea ushindi wake na tumefurahi, na hivyo nafikiri tumejadili kwa karibu, na nafikiri hakuna tofauti kwa sababu hayo tumeyachukua kutoka Chama cha Mapinduzi, na kwa jumla kuna sera na nia za kufuata tangu tulikoanzia hapo awali.
those we even sent a contingent
Na nafurahi tumejadili mengi, kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake, kuna fursa ya kubadilishana mawazo.
And of course, I went home.
Kwa jumla tumejadili mambo mengi, tumejifunza kutoka kwa kila mmoja.
But also Tanzania has been very... So I'm very happy that he's there. We're going to be working together. We had an opportunity to exchange some ideas. Very warm. He's a very warm person.
Wangapi wanataka nitumbue jipu? Basi na mimi niliapa kusimamia sheria, na mimi viongozi wa namna hii hii ambao wanafaidi jasho la watu masikini kwenye serikali yangu hawana nafasi.
Nchini Nigeria, mtindo huu wa kutumbua majipu, akimaanisha kuondoa watendaji wabovu wasiowajibika kwa umma katika taasisi mbalimbali za umma, kulimwibua mwanadada huyu mwendesha kipindi katika luninga alimnadi utendaji na uongozi bora rais huyu wa Tanzania.
Moving on to Tanzania, Lord have mercy. You know, while we are slacking in Nigeria and so many other countries, the man is doing wonders. Have you heard about the new president of Tanzania? They call him the bulldozer. And rightfully so, because the man is bulldozing corruption, laziness, and overspending among government officials.
Twende Tanzania ambako kuna mtu na ujumbe mkubwa.
Ladies and gentlemen, meet the man that gladdens my spirit.
Najiulize kwa nini tumekwama hapa Nigeria.
I hope that all African presidents are watching.
Twende Tanzania, kuna mambo mengi ya kuvutia.
Well, they're probably not watching, but anyway, I hope they can learn a few lessons from the man, Dr. John Magufuli.
Mtu huyu anafanya mambo ya kustaajabisha.
He's a farmer's son whose first real job was a school teacher, and then he educated himself as an industrial chemist and eventually became Tanzania's Minister of Public Works before winning the election in November of last year.
Na umesikia kuhusu rais mpya wa Tanzania ambaye anaitwa Bulldozer Tinga Tinga. Sikia, kwa sababu mtu huyu anabomoa bomoa rushwa, matumizi makubwa ya fedha katika ofisi ya serikali.
Yeah, just last year. You would not believe all that the man has done. The first thing he did was to suspend the Independence Day celebration. He said, what are we celebrating when people are dying of cholera? I was like, whoa, how many people have died of cholera in Tanzania?
Mtu huyu ni John Pombe Magufuli. Kwanza alisitisha sherehe za uhuru wa nchi hiyo.
What, 7 people?
Kwa nini tusherekee wakati watu wanakufa kwa kipindupindu?
74 people? How many people have died in Nigeria? My brother and my God. Thousands of people.
Nimempenda.
Boko Haram has killed thousands of people in Nigeria, and we did not suspend any party or ceremony.
Watu 74 tu. Watu wangapi wanakufa hapa Nigeria kwa sababu ya kipindupindu?
Even our new president was in Ogun State, you know, celebrating in Ogun State after the incident that happened in Dalori.
Oh, maelfu ya watu, na hatujasitisha sherehe hapa.
Meanwhile, the president canceled Independence Day celebration because like 70-something people were killed by cholera.
Lakini bwana rais, kwa vifo vya Watanzania 74 tu amesitisha sherehe na bilioni 4 zilipelekwa kutengeneza barabara ya kutoka Mwenge hadi Moroko ili kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari, na watu wote walitoka siku hiyo kwenda mitaani na kona mbalimbali kufanya usafi, na rais alitoka na kufanya usafi.
So they were supposed to spend 4 billion Tanzanian shillings on that ceremony. But Magufuli said, no, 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 no. He said that money should be used for the expansion of a 4.3 kilometer section of the road from Morocco to Mwenge in order to ease traffic congestion. Tell them that is what I'm talking about. Now for the Independence Day ceremony, the man commanded that everybody, that people should get out of their houses and go and clean their streets and all the corner corners in order to stop the spreading of cholera.
Oh.
He didn't stop there. He himself came out, Mr.
Maafisa wa serikali ya Nigeria, hata ambao si rais, anaweza kufanya hivyo.
President himself, he got on the street, cleaning up the streets. My eyes got big when I saw that video.
Unajua nini kilijiri tarehe 21 Novemba 2015?
And banned all foreign travels by public officials, public servants, except when it is essential travel, and they must get permission from him or from the chief secretary.
Kulikuwa na kundi la watu 50 walipaswa kwenda kuhudhuria mkutano wa Commonwealth, yaani Jumuiya ya Madola. Rais alipunguza idadi hiyo na kuruhusu 4 tu na kuokoa shilingi milioni 600 ambazo zilikuwa zitumike kugharamia tiketi zao, malazi pamoja na posho.
In fact, on the 21st of November of last year, a group of 50 officials were going on a tour of Commonwealth countries. The president cut down the list from 50 people to 4 people, and he saved the government 600 million Tanzanian shillings. The pressed the reset button in Tanzania.
Na mwishowe serikali ya Magufuli iliagiza kupitiwa mikataba yote ya ubinafsishaji.
It's a new day in Tanzania. His motto is Apakazi 2. Some of you that are not from Tanzania, you probably don't understand. Don't worry, I will teach you.
Kutokana na hayo, Waganda wanamtaka rais wao awe kama Magufuli.
That means clear up with work. We serve, nothing else. Yes, his people are happy. Of course, the big people are they're happy, especially the corrupt ones, you know.
Afrika Kusini pia wanataka rais wao ajifunze mambo 10 kutoka kwa Magufuli.
But all the small people like myself, they're very, very happy.
Na mimi niseme nakupenda, na naona muda mfupi ujao Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi bora barani Afrika.
Ugandans want their president to be like him. They don't about it. South Africans want their president to learn 10 things from Tanzanian president. And of course, I Want my president to learn from this man. Three bossa. So the president of Tanzania, bossa, bossa, bossa. Eh? Now, having said that, my guy, we are very happy. We love you. You started well. Please continue to do. Do not disappoint Mama. If you keep up like this, very soon Tanzania will become the best country in Africa. No be so? You guys might not know anything. Guess what? I'm just keeping it real.
Nje ya bara la Afrika, Asia, hususan China, magazeti yalimpaisha Dr. Magufuli.
Mtazamaji, barani Amerika, hususani katika mkutano wa Benki ya Dunia, uliibuka mjadala na kutajwa jina hilo la Rais wa Tanzania na kulifanya kuwa ni miongoni mwa viongozi wenye mafanikio ya kiutawala katika kipindi cha muda mfupi na kujizolea umaarufu.
马库富里呼吁中国给予坦桑尼亚更多的支持。
Hili ni gazeti la nchini China. Kilichoandikwa ni kwamba serikali ya China imeahidi kuendelea kufanya kazi na serikali mpya ya Tanzania kwa sababu wameridhika na utendaji wake. Na katika hii picha maneno yaliyoandikwa yana maana kuwa ni John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania.
Makala haya yanamtazama Rais Magufuli jinsi anavyotazamwa nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa watu wenye dhamana hiyo ni wanadiplomasia. Je, baadhi ya mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini wanaelezeaje thamani ya Rais Magufuli kwa mustakabali wa uongozi unaowajibika kwa umma, sio tu hapa nchini pekee bali kwa bara zima la Afrika?
Well, to Magufuli, I would like to say I want to commend him on his first year and his work with anti-corruption.
Kwa Magufuli ninachoweza kusema kwa maoni yangu, ndani ya mwaka mmoja amefanya kazi vyema kupambana na rushwa, kufanya kazi ya kupunguza umaskini hapa nchini Tanzania. Pia ana nafasi ya kufanya mambo mengi zaidi yatakayokuwa ni ya kujivunia katika utawala wake. Kuna jambo jingine kubwa katika utawala wake. Binafsi nina matumaini kwa nafasi nzuri za vijana katika utawala wake. Nina matumaini kuwa nafasi nzuri ya nchi hii ya Tanzania kukua na kustawi kiuchumi, amani na utulivu pamoja na demokrasia.
I hope that there is a good chance for this country to grow with a good economy, with a stable democracy.
Je, balozi anaiwakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa nchini anauzungumziaje uongozi wa Dr. Magufuli?
Kwetu sisi inatupatia furaha kabisa. Na kipindi yangu mimi balozi, naona anafanya kazi sana, anafanya kazi yenye anasema atafanya, na tuliona pale rais wetu alifika hapa kutembelea Dar es Salaam, wakazungumza makazi yenyewe tutaendelea kuifuatia kufanyia kazi na kusaidia wafanyabiashara wote wa Kongo na wa Tanzania watumike vizuri, bandarini waitumie, na ile yote inaonyesha kindugu kia Watanzania na Wakongomani. Lakini kuna vitu ingine wafanyabiashara wanapaswa kuelewa vizuri, ni kama leo ikuye visa, ikuye njia ya kwenda kule Kongo kwa njia, ikuye bandarini kwenda ku Kigoma kwenda nani, yote tunaanza kuitufanyia kazi juu isikuwe tena na shida kupata visa, inakuwa inachukua muda mfupi. Kunani wa askari watu walikuwa na uzi wanatumia kazi njuu wasiuzi tena, wafanyabiashara wanaoenda na malori Kongo. Na marais mawili walisikilizana kabisa kabisa, waungane mkono, tutengeneze kazi, tuendelee mbele.
Wasomi nje ya Tanzania hawakubaki nyuma. Profesa Lumumba, msomi mashuhuri duniani, raia wa Kenya, ameiona nuru na matumaini mapya ya maendeleo ya Watanzania katika awamu ya tano ya uongozi na kusema uongozi huu si nguvu ya soda.
Waswahili husema wali wa kushiba huonekana kwenye sinia, na Rais Magufuli amedhihirisha kwamba yeye kauli yake ni kutenda kazi, na amedhihirisha kwamba uongozi mzuri ni utumishi, si usultani.
Kwa hivyo kwa Watanzania wengi na wadadisi wengi ni hatua ambazo zinashabikiwa na kusifiwa. Kwa muhula usiozidi miezi miwili tangu achaguliwe, ametangaza na amejitolea mhanga na ameivalia njuga kwanza jambo la ufisadi, na Watanzania wengi wanamshabikia, na mimi pia nakubali ya kwamba rais huyu akifuata mkondo huu atakuwa ni kiongozi wa kusherekewa. Na ametangaza wazi wazi ya kwamba katika kuadhimisha siku ya kitaifa sio lazima tuwe na mbwembwe na ving'ora, lakini lazima tufanye kazi, na kazi hiyo ndio itakuwa kauli ya kudhihirisha ya kwamba lengo letu ni kuhakikisha uchumi umehamasishwa. Kuna tafsiri pana. Kile ambacho anasema ni ya kwamba tunaisafisha Dar es Salaam hivi leo kwa kuzoa taka, lakini lengo langu ni kusafisha Tanzania. Saratani ya ufisadi lazima ufutiliwe mbali. Uzembe lazima ufutiliwe mbali. Kumbuka ya kwamba alipohutubia bunge alisema Watanzania lazima wajinasue kutoka kwa minyororo ya kuzembea kazi, kusema ya kwamba tutakuwa na mchakato, tutakuwa na changamoto. Watanzania sasa lazima wafanye kazi na wahakikishe ya kwamba uchumi umeboreshwa kwa kazi, na wale ambao watazembea kazi watashughulikiwa kisheria, na nina hakika ya kwamba atawadhihirishia watu ya kwamba yeye ni mtu mwenye azma na Tanzania itakuwa ni nchi ya kushabikiwa katika siku za usoni. Kumbuka katika siku za awali alipokuwa waziri aliitwa buldoza, na buldoza anadhihirisha ubuldoza wake.
Thamani ya ufanisi katika utendaji wenye kasi na nidhamu kwa maslahi ya umma unaodhihirishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli haukuwa fahari kwa taifa hili pekee, bali ilitua hata katika anga za sanaa nje ya mipaka ya nchi na kuibua sifa kupitia muziki huko nchini Uganda.
Dawa ya jipu ni kulitumbua, na mimi nimejipa kazi ya kuwa mtumbua jipu.
I salute Your Excellency Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania. Asante sana kupenda wananchi wako wa Bongo. Mi nakueleza Bubaka hii from the citizens of Uganda. Tunakupigia salute. Asante sana Rais.